You can be seated. Tumekuwa hapa tukijifundisha kuhusu Injili na tumekuwa tukibaini haswa ni nini maana yake Injili, na tumekuwa tukiingia katika mizizi ya Biblia kuweza kubaini jina Injili lina maana gani. Tumekuja kwa safari refu sasa mpaka tukagundua ya kwamba jina Injili linamaanisha good news. Linamaanisha nini? Habari njema. Tukakuja tukajua ya kwamba habari njema ni kitu ambacho kimetendeka tayari, sio kile kinaenda kutendeka. Na tumekuwa tukiendelea na msururu huo wa mafundisho, na niko na dakika kama 45 sasa kuweza kubaini zaidi kuhusu Injili katika Agano la Kale na ni nini haswa ilifanya Injili iweze kuitwa Injili kutoka kwa Agano la Kale. Jumapili kadha ambazo zimepita mbili tatu, nimeingia kuweza kutizama yale yaliyonenwa na manabii katika Agano la Kale kuhusu Injili. Na tukakuja tukaona ya kwamba Injili sio Injili kwa sababu inahubiriwa na mtu aliyevaa suti. Injili kinachoifanya kuwa ni Injili ni kwa sababu unamhubiri yule ndiye mwenye Injili. Ndiyo maanake inaitwa Injili. Injili sio Injili kwa sababu inahusu mchungaji. Injili sio Injili kwa sababu inahisi kanisa letu mahali tunapoenda, lakini Injili ni Injili kwa sababu inamhusu mtu na jina lake anaitwa Kristo. Tumekuwa tukitembea katika maandiko na kutizama kwa ndani, na hivyo basi ningependa uweke kalamu yako tayari na kitabu. Nyote mnakaribishwa mnaonisikiza katika majirani, wale wanaopita barabarani, wale ambao waliomo hapa na wale wote ambao wanaonitazama kwa Facebook na YouTube. Nyote tuende katika kuelewa kumoja, tuende katika njia ya kusoma maandiko pamoja. Kitabu cha Ibrania 1 mstari wa kwanza ilisema ya kwamba napo kitambo Mungu alinena na watu kupitia kwa njia nyingi na kwa njia tofauti tofauti. Na tukaweza kuona njia iliyokuwa ya kwanza ni kunenewa kwa njia ya dreams, yani kwa njia ya ndoto. Tukasema ya kwamba kunenewa na ndoto kwa wakati wa sasa haikumaanisha kwamba hiyo ni Injili, kwa sababu Injili hainenwi kwa njia ya ndoto, ila Injili inanenwa kwa njia ya mtu. Injili ni Injili kwa sababu ni kuhusu mtu anaitwa Kristo aliyekufa akazikwa na kufufuka siku ya tatu. Halo wapendwa. Ukitizama kwa makini, watu wengi hubaini na kusema ya kwamba wanahubiri Injili. Na nikawaelezea kwamba kuna mtu ambaye aliingia kwenye dini fulani na akajiweka mizizi kule, akasema ya kwamba mimi ninaenda dini hii, na mimi anatangazia watu kuingia ndani ya hiyo dini. Mimi sikutangazii kuingia katika dini, na kutangazia kuingia ndani ya Kristo ambaye ukiwa ndani yake mahali popote uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna injili watu wanaonena ya kwamba usipokuja kwa kanisa yetu hautaenda mbinguni, usipojiunganisha na mahali mimi ninapoenda hautaingia katika ufalme. Hao ni watu wanahubiri kuhusu dini yao na sio kuhusu Yesu ambaye ndiye injili. Unanipata? Hatujaitwa kuhubiri kuhusu dini, tumeitwa kuhusu kumhubiri Yesu. Mtu mmoja akaniuliza, je, mchungaji, tofauti ya dini na kanisa ni nini? Kwa sababu watu hawajaweza kubaini tofauti ya dini na kanisa. Andika. Kanisa ni kanisa kwa sababu ni la Kristo. Na kanisa sio kanisa kwa sababu ni jengo. Kanisa ni kwa sababu ni kanisa kwa sababu ni kanisa la Kristo, sio jengo.
Namba 2, kanisa ni kanisa kwa sababu lina mwenyewe. Kuna tofauti ya mwenye kanisa na kanisa yenyewe. Kanisa yenyewe ni kusanyiko la watu ambao wanaoungana. Hao watu wanakuja pamoja kwa sababu wako ndani ya mwili huo unaoitwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja kuhapa, tunapokusanyika, tunapotoka kwenye jengo hili, hili jengo katika government of Kenya ndio wanajua ni kanisa hili. Ila katika Biblia kanisa sio hili. Kanisa ni mtu ambaye anaitwa Kristo, na yeye ndiye kichwa cha kanisa na sisi ni mwili wa kanisa lake. Umenielewa? So huyu Kristo unaweza kumwabudu mahali popote na wakati wowote, na hiyo ndiyo injili inaonenwa katika maandiko. Kwa nini? Kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Filemoni 1 mstari wa kwanza. Filemon. Najua kuna Biblia kuna aya zingine huwa hatusomi, kuna vitabu vingine kusoma watu wengi huwa hawasomi. Filemon iko na just one chapter. Iko na chapter moja pekee. Kitabu cha Filemon nisome. Kitabu cha Filemon soma. 1:1.
Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu, mtenda kazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Neema na iwe kwenu.
Amezungumzia watu wangapi? Watu tofauti, alafu akafika mahali akasema na kwa kanisa lililoko kwenye nyumba yako. Umeona? Na kanisa lililoko kwa wapi? Kwenye nyumba yako. So hii ina maana ya kwamba kanisa linaweza kuwa nyumba ya mtu. Ama hamjasoma vizuri hapo? Eh? Imesemaje? Na kanisa lililoko kwenye nyumba yako. So kanisa sio dini. Kanisa ni mwili wa watu, ni mwili wa Kristo ambao ndio sisi ambao tunaoamini kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya kanisa ni kuihubiri Injili. Kazi ya kanisa si kutayarisha watu kuwa wafanyibiashara. Kazi ya kanisa si kutayarisha watu kuwa waganga ama kutayarisha watu kwenda mbinguni. Kazi ya mchungaji na walimu walioko ndani ya kanisa si kutayarisha watu kwenda mbinguni, ni kuwatengeneza na kuwaimarisha katika neno ili wafikie utimilifu wa imani iliyoko ndani ya Yesu. Umenielewa? Na ili waandaliwe kwa ajili ya utendaji wa huduma. Hiyo ndio maana yake kanisa na dini ni tofauti. Naye dini ni nini? Naye dini huwa inatayarisha watu kwenda mbinguni. Mchungaji unasemaje? Kwani kanisa hawaendi mbinguni? Na ndio maana yake anasema na kanisa lililoko ndani ya nyumba yako. Kazi ya kanisa ni kukusanyika mahali kama hapa, wanajiandaa kwa ajili ya kusoma Biblia na waweze kuandaliwa kwa ajili ya kufanya huduma, kwa sababu wao hawatazamii kwenda mbinguni. Walipoamini walifika mbinguni. Umenielewa? When we come to believers, we are in Christ and Christ is in heaven. Kuna mahali ninaelekea, ninataka kukukumbusha mambo fulani fulani hapa ndio tuelekea mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Kazi ya dini inakuambia tunakuhubiria uingie hapa kwenye kanisa ili tukuandae kwa safari ya mbinguni. So kazi ya dini iwa inaelekea mbinguni. Kila wakati inaambia watu njooni muingie muende mbinguni. So kulingana na dini, dini ni kuingia utayarishe kwa ajili ya kwenda mbinguni. Lakini kanisa ni wakati unapoamini ya kwamba wewe ni mwili wa Kristo na Kristo ndio kichwa cha kanisa, na mahali kichwa kilichoko mahali kichwa kilipo hapo ndipo mwili ulipo. Sio kama unanipata? Hawezi kusema Kristo ndiye kichwa cha kanisa na hauko mbinguni. Ama kunielezee ni mtu yupi hapa alikuwa na kichwa chake akakiacha table akaenda na mwili ukiwa kiwiliwili kama hauko pamoja na kichwa? Kanisa inaamini sisi ni mwili wa Kristo na Kristo ndiye kichwa. So mahali Kristo alipo kama kichwa ndipo sisi kama mwili tulipo. Umenielewa? Lakini dini inaamini ya kwamba sisi hatuko pamoja na Yesu sasa, ila tunaandaliwa kwenda mahali alipo. Umeelewa tofauti ya dini na kanisa? Mpaka hapo umeelewa? Na ndio maana yake injili ya dini ni kuhusu matendo yako ambayo itakayokufikisha mbinguni. Lakini injili ya Kristo ni kuhusu matendo ya Kristo ambayo imetufikisha mbinguni tayari.
Amen.
Sijui kama umeelewa tofauti.
Amen.
Umeelewa tofauti?
Amen.
Sikiza. Injili ni injili kwa sababu inakupatia the gospel is the gospel because it gives you the reality of where you are and what you have been given. Injili ni injili kwa sababu inakufundisha mahali ulipo na ni nini ulichokipokea wakati ulipookoka. Sana sana ninakutana na watu wa aina nyingi ninapofundisha, na watu wengi wanang'ang'ana, wewe unajua mchungaji, wewe unaelewa, unaona, unaonyeshwa. Tusome kitabu cha Wakolosai 3:1-4. Kitabu cha Wakolosai 3. Tumeona kanisa inaweza kuwa ndani ya nyumba. Katika Agano Jipya, katika early church, hawakuwa wanakutana kwenye nyumba kama hizi tunazijenga siku ya leo, kwa sababu walikuwa katika persecution mode, walikuwa katika hali ya utata wa kutatizwa na Wayahudi. Hivyo basi hawangekuwa na njia ya kuweza kukutanika kwenye mahali kama hapa kwa amani, kwa sababu Wayahudi waliwaogopa, kwa sababu walikuwa wanahubiri injili ya kufufuka kwa Yesu na watu wanashawishika, wanawafuata. Kama siku moja walikuwa wanashawishi watu 3,000 siku moja. Unaona, walikuwa very dangerous. So hawangekuwa na uwezo wa kuweka kama hivi leo tunakaa hivi na tunajenga mahali, kwa sababu Wayahudi wangekuja wanawapiga. Ila wao walikuwa wanaenda katika nyumba, wanasema leo tunaenda kwa Mama Florence, ndio hapo tutaenda kuwa kana ushirika ndani ya hiyo nyumba. Ndio akatumia jina na kanisa lililoko ndani ya nyumba yako. Umenielewa sasa?
Amen.
Kwa sababu walikuwa katika mode of persecution. Kitabu cha Wakolosai 3:1-4. Soma.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, sika? Njoo keti hapa. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Kitabu cha Wakolosai kwa wale ambao bado hawajapata kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa kwanza.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
2.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
3.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
4.
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
So wakati tulipofufuliwa, Injili inakufundisha ya kwamba wakati Yesu alikufa, alikufa na wewe ulikuwa umejumuishwa katika kifo chake. Injili inakufundisha ya kwamba wakati Kristo alipozikwa ulijumuishwa katika mazishi yake. Injili inakufundisha wakati Yesu alipofufuka wewe ulijumuishwa katika kufufuka kwake. Injili inakufundisha ya kwamba wakati Yesu alipopaa na mahali aliketi, umeketi pamoja na yeye. Hiyo ndiyo Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo anasema ya kwamba sisi kwa sababu mahali Kristo ameketi ndipo mawazo yetu inapaswa kuwa, kwa sababu hapo ndipo tumeketi pamoja na yeye. Umenielewa? Alafu anazidi anasema ya kwamba pia mafikara yetu yasitekwe nyara na mambo ya duniani. Anasema ya kwamba sisi tuangalie na mambo yaliyo ya juu. Our thoughts, our mindset is supposed to be upon things above. Vitu ambazo ziliyoko, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. In another words, to become a believer, it is to change your thinking pattern. Kwa njia nyingine ni kuitwa muumini, ni kubadilishwa mawazo, uache kujiona kama mtu wa duniani na uanze kujiona ukiwa mtu wa mbinguni. Hiyo ndiyo Injili. Wakati unapojiona ukiwa mtu wa duniani, mambo ya dunia itakutia pressure. Hello?
Amen.
Itakutia pressure. Na utajipata hatimaye utakosa maana ya kuishi, uchukue kitanzi ujinyonge, kwa sababu mambo yako unaona hayaendi kwa sababu ya vitu vilivyomo duniani. Halo?
Amen.
Ndio anasema ya kwamba mawazo yetu tuyafikirie yaliyo ya juu, kwa sababu hapo ndipo sisi tumeketi pamoja na Kristo, kwa sababu alipozikwa tulizikwa na yeye, alipokufa tulikufa na yeye, alipofufuka pia tulifufuka pamoja na yeye, na mahali ameketi ndipo sisi tumeketi pamoja naye.
Amen.
Na ndio anasema Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Okay?
Amen.
Another good point. Mstari wa 4 amesema ya kwamba na wakati atakapokuwa anaappear, coming back in the second coming, hasemi sisi tutaenda, anasema we will also appear together with him. Mstari wa 4 inasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu. Yani Jesus is our life. So to lack Jesus, the gospel communicates life to men. Injili huzungumza uhai kwa watu, sio pesa kwa watu. Umenielewa?
Amen.
Injili huzungumza nini? Uhai kwa watu na sio pesa kwa watu. Atakapofunuliwa ambaye yeye ndiye uhai wetu. So mtu yeyote ambaye hana Kristo, this verse is very pregnant. Inasema ya kwamba aliye uhai wetu. Hii ina maana ya kwamba yule ambaye hana Kristo hana uhai. Sijui kama unaweza kubaini hiyo. If you don't have Jesus, you don't have life. You are just existing. Wewe ni mtu tu ana exist kama vile ng'ombe. Ng'ombe haina uhai. Ama unaona inatembea unafikiria ina uhai. Huo sio uhai, iko na life. Hello? Ina exist. Ng'ombe haijui kuokoka ni nini. Haijui, yeye inajua kukula nyasi na nini. But you are given to understand between existing and having life in Christ. Wewe sio mtu wa kuishi kiholela holela, ni mtu unapaswa kujielewa wewe ni nani. Hallelujah.
Amen.
Again, anasema aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtakapofunuliwa pamoja naye katika utukufu. We are not expecting about the coming back of Christ. We will appear together with him. The English Bible kama ungekuwa nayo inasema ya kwamba and when he appears we will appear together with him. Appearing. Oh, appearing of Christ, the gospel says we will appear together with him. We are not going to appear Elsewhere. Where he is is where we are right now. Therefore, even in his appearing, we will appear together with him. Kwa sababu hakuna mwili utaapia bila kichwa, na hakuna kichwa itaapia bila nini? Bila mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Yesu, ndio Paulo akaandikia kanisa la Wathesalonike akamwambia, nyinyi msimake kwa sababu ya kurudi kwa Yesu. Kwa sababu wale ambao hamuamini Mungu ndio watakuja kwao kama mwizi. Unaelewa? Wale ambao hawajaamini kwao ndio watakuja kama mwizi. Lakini nyinyi ambao mlioko ndani ya mwili wake, mtakuwa mnajua tayari anarudi lini. Usifikirie ati ya kwamba kwa sababu Yesu alisema hakuna yule ajuae, hata mwana ajuae. Ilikuwa ni wakati alikuwa akiwa na mwili huu, hakuwa anajua kwa sababu alikuwa limited. Bwana Yesu asifiwe. But when the immortality, wakati mwili wa kufa ulimezwa na ule wa kutokufa, akaingia katika uhalisia wa uungu wake mahali alipokuwa kwenye enzi, anajua kurudi kwake. Hallelujah. He knows his coming. Now, that's why we need to understand why his death. Ni kwa nini alikufa? Ni kwa nini alizikwa? Ni kwa nini aliweza kufufuka? Hallelujah. That is the gospel. The definition of the gospel is not upon the suit or the car, ama wingi wa watu, ama kelele zinazopigwa. Ni kulingana na Injili. Hallelujah. Usione mtu amefungua kanisa kubwa liko na madigital, liko na vyombo, ukafikiria kwamba hiyo ni Injili. Pia inaweza kuwa biashara. Sijui kama umenipata. It can also be what? A business. What defines that to be a gospel center? It is the message that they preach. Sitaki ni dwell hapo sana kwa sababu masaa yangu leo mmenipeleka mbio. Hello? Mmenipeleka mbio sana sana sana. Now, kuna vitu vitatu nataka tuelewe. Why did Jesus died? Ni kwa nini Yesu alikufa? Ni kwa nini Yesu alikufa? Kuna nini tulisoma hapa? That was when last Sunday. Nataka tubaini zaidi na nataka tuangalie his death. Tunataka tuangalie kifo cha Yesu. Lakini aliyatangulia na kufa ama kusulubishwa? Before we tuangalie kufa kwake, si tuangalie kusulubishwa kwake. That's why tunafundisha kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. So tunataka tuulize ni kwa nini Yesu aliweza kufanywaje? Kusulubishwa. Remember we said his death, his burial and his resurrection was not his, it was for you. Kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu hakukuwa kwa ajili yake, kulikuwa kwa ajili ya nani? Yako. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kwa ajili ya nini? Yako. Ndio maana yake Isaya akaandika maneno haya. Kitabu cha Isaya 53. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza. Nilikuwa nimewaandalia a very heavy meal, but naona masaa imesonga, itabidi tuyatayakata. Hallelujah. Hatutakata mafundisho, tutakata kwa ajili ya masaa. Tunataka tuanze kubaini how his resurrection, how his death, his crucifixion was prophesied in the Old Testament, na what entails, ni nini kilichokuwa kinazungumziwa katika hiyo. Hallelujah. Soma Isaya 53.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa Hesabu kuwa kitu.
Sikiza. Kufa kwa Yesu kulitabiriwa na nabii wote katika Agano la Kale. Nishike kwa makini. Kufa kwa Yesu kulitabiriwa na manabii wote katika Agano la Kale. Agano la Kale halikutabiri kuja kwa Yesu ya kuwa utapata mke au mume. Nishike kwa makini. Katika Biblia yote, katika Agano la Kale, hakuna mahali kulionyesha ya kwamba kuja kwa Yesu utapata mke ama pesa ama vitu ama mali ya duniani kupitia kwa Yesu. Ila manabii wote waliotabiri katika Agano la Kale wanazungumzia Kristo na kufa kwake kwa benefit ya wanadamu kama uzima wa milele. Halo? Ndio maana yake anasema kufa kwake alipigwa akaweza kudharauliwa mpaka akakosa umbo. Kumbuka yule anayezungumza hapa ni nabii Isaya, na alikuwa bado Yesu hajakuja. Umeelewa? Anasema ya kwamba alidharauliwa kwa ajili yetu, akaweza kusulubishwa, akapigwa, akakosa umbo. Wakati Yesu aliweza kukamatwa na kupelekwa kwenye Pilato, wale watu wote waliokuwa wanamzunguka walikuwa wanatimiza kile kiliandikwa kumuhusu Mesaya katika Agano la Kale.
Amen.
So Mesaya hajakuja kufanya mambo yake, amekuja kutimiza kile kiliandikwa kumhusu yeye katika maandiko. Ndio maana yake kitabu cha Luka 24 ikasema ya kwamba na akawafunulia maandiko, akamfundisha kwenye maandiko kuanzia Taurati ya Musa katika manabii wote na wale wengine walioandika katika Daudi, wote walionena kuhusu Psalms and all others kuhusu yeye mwenyewe. So Jesus, he is the message of the Bible. Yesu ndiye ujumbe wa Biblia. Are we here?
Amen.
Jesus in the prophecy. Kama unaandika unaweza kuandika Yesu katika unabii. Tumeona katika unabii wa kwanza mtu anayeitwa Isaya ametabiri kuhusu kufa kwa Yesu. Ukisoma tu hapo amezungumzia kuhusu kupigwa kwake. Alipopigwa kabla hajafikishwa kwenye crucifixion. Kupigwa kwake, alipigwa akakosa nini? Umbo. Umeelewa? Hebu soma tena pale kuanzia mstari wa kwanza. Kuna mambo manne hapo yaliyofanyika kwa Yesu hapo imetabiriwa.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Aha.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Aha.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo.
Aha.
Na kama mzizi katika nchi kavu.
Aha.
Yeye hana umbo wala uzuri.
Aha.
Na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Ni nani awezaye kusadiki hizi habari? Hizi ndizo habari ambazo nabii wa Agano la Kale walinena kuhusu Kristo, kuhusu kupigwa kwake, sio kuhusu vile watapata wake, sio kuhusu vile watapata gari. This is your month ya kupeleka gari. No, the prophecy in the Old Testament was dealing with about Christ was the message. Sijui kama umeona hiyo. Tena anauliza ni nani anayeweza kusadiki habari hizi? Na habari hizo walikuwa wanaziandika kabla hazijafanyika katika unabii. That's why we say Jesus in the prophecy. Yesu katika nini? Unabii. Huyo ni nabii wa kwanza. Nabii wa pili. Nataka kukupatia kama nabii wa nne hivi. Nabii wa pili. Nabii wa pili anaitwa the same same prophecy imenenwa katika the same book, kitabu cha Psalms 22 verse 1. The same, no, tumeangalia Isaya. Wacha tuangalie nabii wa pili katika Psalms, kwa sababu maandiko ilisema hii ni lazima yote yangetimika yale yaliandikwa katika Agano la Kale, katika sheria, katika manabii na katika Psalms ama Zaburi. Lazima yote yatatimia. Kitabu cha Luka 24:44 tuliyoisoma last Sunday. Na hivyo basi tumeangalia nabii wa kwanza Isaya alizungumza kuhusu kusulubishwa kwa Yesu na kupigwa kwake. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Daudi anazungumza kuhusu the same message katika kitabu cha Psalms 22 verses 1. Soma. Maneno haya Yesu aliyazungumza alipokuwa anasulubishwa. 22 verse 1. Soma.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu? Na maneno ya kuugua kwangu? Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu.
Ni nani aliyezungumza maneno hayo? Naye Yesu aliyezungumza? Ni Daudi aliyezungumza ndio. Nauliza, je, Yesu aliyazungumza maneno hayo? Hakuyazungumza? Rudia tena.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Yesu hakuzungumza hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alipokuwa anaandika, aliandika vile Yesu atakavyozungumza akiwa msalabani, akiwa karibu kuletea wanadamu wokovu. Bwana Yesu asifiwe. The script that was already written by prophets ndio Yesu alikuja kutimiza ndiye atuletee wokovu. Na ndio maana yake kufa kwake na kuzikwa na kusulubishwa na kufufuka ndio injili iliyonenwa mpaka Agano la Kale. Haleluya. Hebu tuangalie kama aliweza kunena. Fulfillment iliweza kuzungumzwa. Wengine wanasema bado haikuzungumzwa. Kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 46. 27:36. Kitabu cha Mathayo 27:46. Je, maneno hayo Yesu aliyazungumza? Because tunaangalia kusulubishwa kwa Yesu and what was the meaning of it. 27:46. Soma.
Na kama saa 9, Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kama saa 9, akapaza sauti yake akasemaje? So nani aliyanena maneno hayo hapo?
Yes.
Nayo alikuwa ameitabiri.
Daudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kusulubishwa kwa Yesu msalabani haikuwa ni kitu kilikuja tu, lakini ilikuwa imenakiliwa na ikaweza kuwa katika unabii wa manabii wa Agano la Kale. Manabii wa Agano la Kale hawakuwa wanazungumza kuhusu kuku unazolisha. Njoo hapa, ninaonyeshwa kwenu, kwenu mumebeba nini? Sijui kwenu mna nini. Hiyo ni ujinga iliingizwa kwa dini. Nimeita nini? Sawa. Tulisema kuita mtu mjinga si dhambi, ni nini? Ni the state ambayo aliyomo. Kwa sababu kitabu cha Mathayo 24:24 Yesu aliwaambia nyinyi wapumbavu. Kuitwa mpumbavu ni kuitwa mjinga. Yesu hakutusi mtu, ila alikuwa anazungumzia hali halisi ya huyo mtu vile alivyo. Umeelewa? So mtu yeyote anayekuonyesha yeye ni nabii anaanza kukuzungumzia kuhusu hali yako ya maisha. Kwenu ni kwenu mmerogwa, kwenu mko na nini, kwenu sijui kuna nini, kuna madhabahu imekufunga, ulete sadaka ivunjwe, sijui nini, mambo kama yale. Hizo ni vitu vya wanadamu wameleta, haziko katika maandiko. Hata kazi ya manabii katika Agano la Kale haikuwa kuvunja madhabahu ya mtu yeyote. Hakuna aya hata moja inaonyesha manabii walivunja madhabahu. Lakini aya katika Agano la Kale tunaona Daudi, tunaona Isaya nabii wakinena kuhusu kufanya nini? Kusulubishwa kwa Yesu ili alete wokovu kwa wanadamu. Na ndio maana yake hiyo ndio Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona aya moja. Hebu tuangalie aya nyingine. Kitabu cha Psalms 22 Verses 8. Tumeangalia Psalms 22 verses 1. Luka mpaka 8 tuangalie inasemaje. 8. Tumeangalia 22 verse 1. Hebu Luka mpaka 8 sasa. Zaburi 22 mstari wa 8.
Husema, umtegemee Bwana na amponye, na amwokoe sasa, maana apendezwa naye. Naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni, ulinitumainisha matitini mwa mama yangu. Kwako nalitupa tangu utongo, kwako nalitupa.
Ati, soma ni vile imeandikwa, soma vile imeandikwa.
Kwako nalitupa tangu tumboni, toka tumboni mwa mamangu, ndiwe Mungu wangu. Usiwe mbali nami, maana tabu ikaribu, kwa maana hakuna msaidizi.
Unajua watu wengi husoma kitabu cha Psalms wakati maisha imewapiga. Ha? Wakati maisha imewapiga, wamepigwa pige pige. Hiyo ndio wakati wanakimbia kwa kitabu cha Zaburi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Maandiko haizungumzii wewe, wewe si Yesu. Maandiko inatabiri kuhusu Yesu katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unazoea kusoma Biblia wakati life imekuchapa. Wakati life imekuchapa saa hiyo ndio unakimbia kwa Biblia. Pastor alisema aya gani unakimbia. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Yeye hunilisha kwenye nyasi nzuri. Kwani wewe ni mbuzi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mbuzi ama kondoo? Halo watoto wa Mungu.
Amen.
Ilikuwa inazungumza kuhusu Kristo na kulishwa kwa neno, si nyasi. Haleluya. Katika Agano Jipya. Na ndio maana sasa huyu mtu anayeitwa Psalms, Zaburi, Daudi anaandika tena, anasema he trust in the Lord, they say let the Lord rescue him. Let him deliver him since he delights in him. Yeye ndiye atakayemuokoa. Maneno hayo je, Yesu aliyazungumza? The same same words Jesus aliyazungumza. Hebu tuangalie akienda kusulubishwa kama alizungumza. Kitabu cha Mathayo 27:42 mpaka 43. Najua if you read the Bible to see the revelation, kama unasoma Biblia kuona ufunuo kwenye Biblia, hakuna mtu atakusomea Biblia kuitranslate kwa maisha yako. Kama vile Jona alivyotapikwa, hivyo ndivyo gari yako inaenda kutapikwa, hivyo ndivyo nyumba yako inaenda kutapikwa asubuhi ya leo. Ye. Wacha ujinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo watoto wa Mungu.
Amen.
Naona wewe umekosa mke, naona wewe unakosa nani, mke wako anatapikwa, tapikwa. Alafu ukimaliza huduma, tapika sasa, tapika sasa. Halo watoto wa Mungu. People wamejawa na giza ya kuelewa neno. Wanasoma Biblia kwa ajili ya maisha yao ni mangumu. Watu wengine kama si maisha kuwa mangumu hawangeokoka. Na uwajaribu tu wapatie pesa wakati tu wameokoka wapatie pesa. Hautawahi waona kanisani kwa sababu waliokoka ili wapate pesa. Na sasa si ukipata kile ulikuwa unataka, si unafanya nini? Unaenda zako. Halo watoto wa Mungu. Tunajiunga mahali hapa si kwa sababu tunahitaji pesa. Hatujakuja hapa kwa ajili tunataka kuoana. Hatujakuja, our mission in this church sio kuunganisha ndoa. Our mission in this church si kukuja kuanza kupatiana waume. Kazi yetu katika ndani ya hili kanisa ni kuhubiri Yesu. Mambo mengine inayokuja inakuja kwa sababu sisi ni watu wa duniani, lazima tuoane, lazima tuoe, lazima tukule, unaelewa? Lakini that is not the main agenda. Hallelujah. Our main agenda is Christ and Him crucified. Hebu soma kitabu cha Mathayo 27:42 mpaka 43.
Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu, na amuokoe sasa kama anamtaka.
Hivyo ndivyo yule jamaa aliyekuwa ni mwizi alivyomueleza Yesu kulingana kwa mujibu ya maneno yalikuwa imeandikwa katika Psalms 22 verse 8. Ilisemaje? He trusts in the Lord. Yeye si anaamini Bwana, basi si amuokoe, si ndio hiyo? They say let the Lord rescue him, let him deliver him, since he delights in him. Hivyo ndivyo Psalms aliandika. Naye mwizi msalabani akakuja akamwambia, bana, huyu Bwana si anasemanga yeye anajua kufanya miujiza? Si huyu jamaa anasemanga yeye anajua kufanya, basi na ajiokoe yeye alafu atuokoe sisi. The same words that was written in the scriptures in the book of Psalms 22, it is recorded the thief on the cross speaking against Jesus Christ. Hallelujah, watoto wa Mungu. So when you read the Bible, you need to see Jesus in the scriptures, but not your problem. Yeah? Kupatia microphone hapa, unasoma aya, unaanza kuhubiria watu kuhusu Yona. Ninaona mke wako leo atatapikwa kama vile wewe bwana unazungumzia nini? What are you talking about? Actually, the book of Jonah na kumezwa kwa Yona na kukaa siku tatu, it is a revelation of death, burial, resurrection of Christ. Umenielewa? Jona akatumwa akahepa. Kama vile Yesu alikuwa amefika mahali anataka kuhepa. Ametumwa aende Tarshishi, yeye anataka kwenda Nineve, ama ni opposite, Nineve na Tarshishi. Ni wapi? Ninawi na so alitumwa aende wapi? Ninawi ndio Nineve. Alafu akaenda wapi? Alikuwa anafanya nini? Yesu alipokuwa katika hali ya kutaka kwenda kufa kwenye kaburi, akiwa pale akalia machozi, akasema mimi kikombe hiki nikiweke chini. Ilikuwa ni the same same figure vile Yona alitaka kutoroka. Akasema mimi nataka hii niweke nipotee, lakini na mapenzi yako yatimizwe. Akalia na akatoa jasho ya damu. That decision was heavy to him. Yaani naenda kukufia watu. Akasema mimi kwa mimi, lakini na mapenzi yako yatimizwe. The same same picture of Jonah in the boat. Alipokuwa anang'ang'ana, akajificha chini ya boti kule. Alipokuwa pale, wale watu wakakuja wakasema, wewe Bwana, wewe umefanya tukaangusha mizigo yetu yote. Inawezekana wewe ndio shida ya hii boti. Akasema Bwana, poleni, poleni. Ninaomba hata msiendelee kuangalia mambo mengi. I am the problem. Nichukueni mnitupe kwenye ziwa. Umenielewa? Kwenye nini? Bahari. Unajua kwa alifanyaje? Kwa nini hakusema hebu niwekeni vizuri niruke? Alisema nichukueni nitupe, because it was a revelation ya kwamba Yesu atasulubishwa na watu, sio yeye atajisulubisha. Umenielewa? Yesu ndiye atasulubishwa na watu. Akaletewa Baraba, wakamletea Yesu wakamuuliza ni nani tumfungulie? Wakasema fungua Baraba, sulubisha hii kafiri. Yesu akasulubishwa na watu. The same same figure of Jonah pale kwenye akilipokuwa anapotea. Alipomaliza kusulubishwa mpaka msalabani, what happened? Ndio analia maneno haya, anasema ya kwamba huyu Bwana na ajiokoe, kwa sababu yeye alikuwa anaokoa watu, na ajiokoe kwanza, alafu atuokoe sisi. Atuonyeshe kwa mfano ya kwamba yeye huwa anaokoa watu. The same same words. Na alipomaliza akaingia kwenye tumbo. Lile tumbo lilikuwa nini? Ardhi. Ikameza kama samaki vile alivyomeza Yona. Akakaa siku tatu kwenye maji. Akakaa siku tatu kwenye ardhi. Wewe haujui chini ya ardhi kuna maji na kuna samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile alivyomezwa siku tatu, ya tatu akatemwa nje. Na haya Yesu alipokuwa amekaa siku tatu, Kaburi likamtema nje. It was a prophecy about death, burial and the resurrection of Christ.
Amen.
Sio kusema nitakutapika leo, nitakutapika leo, na unaanza kutapisha watu kwa kanisa. Watu wametoka kule, wametoka vizuri, wewe umekuja kuwatapisha. Halo watoto wa Mungu. Are we here?
Amen.
Now, Yesu alipigwa kitu kinaitwa, wanakiitaje? Alipigwa mkuki. Lakini kabla hatujafika kwa mkuki, kuna ingine hapa ninaona ni very important. Yesu alipokuwa pale kwenye msalaba alisema ninaona kiu. Hakusema ninaona njaa. Je, ilikuwa imenakiliwa? Kitabu cha Psalms 22:15. Hiyo 22 soma mstari wa 15. Kumbuka tunaangalia kitabu cha Psalms 1, tumeenda 8, tunaangalia 15 sasa. Speaking about death, his resurrection, his crucifixion. Na ndio ukiingia kitabu cha Psalms 22 anajifariji, anasema 22 and 23. 23 ndio anasema Yesu Bwana Mungu ndiye Bwana ndiye mchungaji wangu, yeye unilisha. Lakini 22 inazungumza vile alivyoweza kupelekwa kwenye msalaba. Soma mstari wa 18.
Nguvu zangu zimekauka kama gae.
Aha.
Ulimi wangu waambatana na taya zangu.
Aha.
Unaniweka katika mavumbi ya mauti.
Aha.
Kwa maana mbwa wamenizunguka.
Mhm.
Kusanyiko la waovu wamenisonga.
Aha.
Wamenizua mikono na miguu.
Aha.
Na naweza kuihesabu mifupa yangu yote.
Aha.
Wao wananitazama na kunikodolea macho.
Umenielewa? Ilifanyika hiyo. Wakati Yesu alipokuwa kwenye msalaba pale kulifanyikaje? Aliweza kubanwa miguu na mikono na watu wakawa wanamkodolea macho. Si ndivyo maandiko inasema? Wananikodolea macho kama mbwa. Maumbwa wamenizunguka na wale waovu wananizunguka. Maumbwa pale walikuwa kina nani? Watu wa Gentiles walikuwa wanaonekana kama maumbwa katika Agano la Kale. Na wale waovu ni akina nani? Wayahudi waliomsulubisha Yesu msalabani. Je, tuko na uhakika wa mambo hayo? Kitabu cha Yohana 19:28. Tunaangalia the crucifixion of Christ. Kusulubishwa kwa Yesu msalabani. Wageni msishangae, sisi hapa tunasoma Biblia, hatupigangi kelele zetu. Haleluya. Kuja unakuja na Biblia na kalamu na kuandika. Hii ni shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Baada ya hayo,
Baada ya hayo,
Yesu, hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe.
aha, aha, Ili nini?
Andiko litimizwe.
Andiko litimizwe. Andiko gani? Endelea.
Akasema, naona kiu.
Akasema, naona kiu.
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki.
Aha, aha,
Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani.
sifongo, aha, aha, aha,
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha.
aha, aha. Imekwisha. Asante. Umeona? Wakati Yesu alipokuwa kwenye msalaba alisikia kiu, akaitisha kunywa maji. Wao badala ya kumpatia maji wakampa sifongo, siki ya sifongo. Ilikuwa ni nyongo. Ushawahi kula nyongo? Ushawahi bahati, ushawahi kosea ukichinja kuku ukatoboa nyongo yake, alafu ukala hiyo nyongo? Eh? Hata huwa ukichinja kuku unaangalia sana nyongo isipasuke. Kwa nini? Ehe. So hiyo ndio alipewa kama hiyo anywe na ako na kiu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio alipewa anywe pale msalabani, kwa sababu alikuwa imetabiriwa. Tutakuja kitabu cha Zakaria pia katika Jumapili ijayo. Ilikuwa imesema sifongo atapewa, kwa sababu ilikuwa inambeba uchungu wa dhambi. Alikuwa analipa gharama ya dhambi. Haleluya, watoto wa Mungu. Baada ya hayo Yesu hali akijua kuwa Yote yameshakwisha malizika. Adina wanasema na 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 na, wakampatia sifongo ya siki akanywa. It was so sad there at the cross, my friends. So wakati wokovu mkuu namna hii umelipiwa gharama kubwa na hii, alafu mtu anakuletea mchezo ya kufanya injili kuwa injili ya kuitisha watu pesa, rather than of preaching the gospel that brings life to men. It is so sad. Ni njia isiyo nzuri. Aya yetu ya kumaliza katika kitabu cha Yohana, kitabu cha tuangalie prophecy nyingine moja. Tunaona Yesu katika prophecy. Kitabu cha Psalms 22:16. Turuke mpaka mstari wa 16. Kumbuka imesema ya kwamba ile ilifanyika ili andiko litimie. Ile kupewa siki ya sifongo ni kwa sababu andiko litimie, because the Bible interpret itself. We don't see our mind, we don't lead our mind in the Bible. Biblia imeandikwa ijitimize yenyewe kulingana na unabii uliotolewa katika Agano la Kale. Kitabu hicho cha Psalms 22:16. Luka mpaka mstari wa 16. Tunaangalia kitabu cha Psalms 22, Luka mstari wa 16.
Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu, na naweza kuihesabu mifupa yangu yote, na wao wananitazama na kunikodolea macho. Wanagawanya nguo zao, wanagawanya nguo zangu, na vazi langu wanalipigia kura.
19 Yohana, soma 36 na 37. Tuone kama hiyo kitu imefanyika. Maandiko imesema waligawanya nini? Je, ni nani ameandika hiyo? Psalms, si ndio? Ameandika watagawanya nini? Baada ya Yesu kusulubishwa waligawana? Si waliipigia kura? Umeona ilikuwa imenenwa katika Agano la Kale, katika unabii. Umeelewa? Soma John 19:36.
Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliyemchoma. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusu ili auondoe mwili wake Yesu.
Rudi mstari wa 23 mpaka 24. Hiyo hiyo 19, 23 to 24.
Nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatoa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipige kura.
Umeona?
Tuipige kura iwe ya nani? Ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia
kura. Umeona sasa? Kitabu cha Psalms kilinena kuhusu kupigiwa kura kwa nguo ya Yesu, na tunaona aya hiyo ikifanya nini? Ikitimika. Umeona? So when we are saying that the Old Testament was recording about the cross, what will happen at the cross, his death, his burial, his crucifixion and resurrection, ni kitu ambacho kimeandikwa tayari kwenye nini? Maandiko. Are we here? That's why message of Christ, it is the backbone of the salvation. Actually, it is the meaning in the Bible. The Bible, it is not a book to teach you how to get married. Biblia sio kitabu cha kukufundisha jinsi ya kuoa au kuolewa.
Sio kitabu ya kujifundisha kuhusu kupata pesa. Sio kitabu cha kuweza kukufundisha kuhusu jinsi ya vile utakavyofanya biashara. Lakini kitabu hiki kinazungumza kuhusu ufunuo, kuhusu Kristo ambaye ametubebea dhambi zetu na akaziondoa katika maisha yetu. Actually, wakati Yesu alipotuondolea dhambi, kuondoa dhambi, unajua kuondoa dhambi ni kufanya nini? Yesu amefanyika ondoleo la dhambi. Unajua ondoleo la dhambi maana yake ni nini? Ninaondoa hii, kuondoa ina maana wewe unapookoka, Yesu alisulubishwa, akapigwa, akakosa umbo ili dhambi zako ziondolewe, lakini wewe umebaki nazo, unazitubu kila siku na ziliondolewa. That is an insult to the body of Christ. Hiyo ni umatusi. Wewe unakaa na dhambi zako kila siku unatubu. Kila siku unatubu dhambi zako. Na Yesu anasema zimeondolewa kwa kufa kwake. Kwa kusulubishwa kwake na kukunywa sifongo ilikuwa ni kwa ajili dhambi zako ziondolewe. Lakini wewe unabaki nazo, huwa unaamini uko nazo tayari na kila siku unazitubu. That is an insult to the death, burial and the resurrection of Christ. Lakini si pastor, sisi ni wanadamu tunafanya dhambi. Utakuja kunielewa tutakapokuwa tunaendelea na fundisho hili. Sisi si wanadamu wa kawaida. Tumezaliwa kwa mbegu isiyo ya kuharibika. We are born of the Spirit. And in the Spirit we produce good fruits because that is our nature. Hallelujah. Hiyo ndio asili yetu. Hebu niambie, ni nani aliyebeba maji akaondoa alafu ikabaki mahali ilipokuwa? Yesu amepitia makubwa msalabani. Amepitia makuu msalabani. Alafu tuna joke na injili. We are still joking with gospel. Watu wamekongamana kama hapa, badala ya watu wapewe injili wanaanza kuelezwa jinsi ambavyo watakavyooana, vile ambavyo watakavyopata pesa. Jiunganishe na madhabahu haya. Hakuna kitu huniudhi maishani kama mtu amesimama kwenye madhabahu kama hapa, anaanza kuhubiri kuhusu madhabahu yake ndio inafanyia watu kazi. Ukijiconnect na mbegu ya 200, mbegu ya 500, sijui mbegu ya 2000, milango yako itafunguka. Yani madhabahu yake ndio inafanya milango ifunguke. What about the crucifixion of Christ at the cross? Wakati aliposulubishwa msalabani, je, ilikuwa ni bure? Je, sadaka ya Yesu ilikuwa ni nonsense? Ilikuwa ni kitu ya kufanyia kama mavi toilet paper? Hallelujah. We must bring sanity in the body of Christ. The knowledge of Christ, the real gospel of Him, died, buried, and resurrected. That is the only gospel that will speak good things to your life. That is the only thing that will speak life to you. Sio kuhusu vitu vingine. Mahali hapa nimekanyanga ni kwa ajili nionekane vizuri. Hata ukijiunganisha hapa, ni mimi kama mchungaji nitakula pesa. Sitampatia Mungu. Mungu hana mdomo ya kukula pesa. Mdomo ya Mungu ni mimi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mdomo ya Mungu ni nani? Na ndio maana yake hatumtolei Mungu. Tunatoa kusupport kazi ile aliyotupa. Kwa sababu Mungu hatuwezi kumtolea. Yeye ndiye aliyejitolea kwa ajili ya kazi yake. Alijitolea ili wewe uitwe mwana. Alijitolea uitwe mtakatifu, uitwe mwana katika kingdom yake. So we don't give our life to Jesus, but we receive life from him. Tusimame na miguu yetu. We receive life from him. We don't give our life. We have no life to give. Rebo Sayanda. We have no life to give, but we receive life from him. That's why he suffered at the cross. Maandiko inasema akapigwa akakosa sura. Ninasoma naona Herode alipomuingiza Pilato alipomuingiza kwenye pale akapigwa mijeledi akakosa sura. It was prophesied. Ili adili na mwili, the body. Ili katika mwili wako chochote kinachouma, kama ni ugonjwa, damu yake ilete uponyaji katika maisha yako. That's why kusulubishwa kwa mwili ilikuwa very important, ili mwili huo wa Yesu unene uponyaji kwa miili yetu. Praise the living God. Imeinene uregesho katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Usikose Jumapili ijayo. Tutakuwa tunaangalia je kwa undani zaidi why Jesus was crucified. Tumeona imetabiriwa kwenye Biblia, but why was he crucified? Why was he crucified? Wacha isonge tu. Why was he crucified? Usikae ukibadilisha badilisha ile umeweka, wacha ikae hiyo. Unaharibu nini yangu? Concentration. Hallelujah. Kila mtu inua mkono wako juu. Hebu ona vile ulivyo wa thamani. Inua mkono wako juu, sema mimi ni mtoto wa thamani. Kufa kwa Yesu kulikuwa ni kwa ajili yangu, ili mimi niitwe mwana wa Mungu.
Ili mimi niitwe akateswa, akakosa,
Akateswa, akakosa umbo, ili mimi nipate umbo ndani yake.
ili mimi nipate umbo ndani yake.
Mtu ambaye hana Kristo hana umbo, kwa sababu umbo wa Kristo ndio unamfanya kuwa na umbo. Alikosa umbo ukapata umbo, akapigwa mijeledi ili wewe uweze kupata uponyaji. Oh yes. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo,
Ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina lenye amani ni jina la Yesu, jina lenye upendo
Ni jina
la Yesu,
nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
Imba, imba, imba,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina lenye upendo ni jina la Yesu, jina lenye amani ni jina la Yesu,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu
Ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu lina uwezo wa kukuregesha. The power of the cross ina uwezo wa kukuregeshea.
Amani katika maisha yako,
Ngome yangu nitamkapo,
afya katika maisha yako. Haijalishi ni nini ambacho unapitia maishani, the power of the cross remains katika maisha ya wanadamu.
ngome nyingine nitamkapo hilo, nyingine.
The same power remains powerful till today.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Yangu Baba oseyanda kula yandu
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Kuna uwezekano ulikuwa umekata tamaa ya maisha, labda unasikia ya kwamba mimi kweli nilikuwa niko chini, but I have come to give you hope. But there is hope in Christ. Jina lake lina uzima, linanena mema kwa wanadamu, linanena mema kwa wale wamekosa matumaini, linanena nguvu kwa wale wamekosa nguvu, linanena uzima kwa wale hawana uzima.
Yangu nitamkapo ngome nyingine nitamkapo jina hilo,
That's why he was crucified, because of us.
sina.
Amani, amani ya Yesu.
Amani ya Yesu,
Amani, amani ya Yesu.
amani ya Yesu,
Upendo, upendo, upendo.
upendo wa Yesu,
Upendo, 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 upendo.
upendo wa Yesu,
Upendo wa Yesu.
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 upendo wa Yesu,
Amani, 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 amani.
amani ya Yesu,
Amani, amani, amani ya Yesu.
amani ya Yesu,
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 Amani ya Yesu wangu.
amani ya Yesu,
Wapendwa, wapendwa, ninataka unene uzima katika maisha yako.
Yesu, oh Yesu,
Tunapomalizia ibada ya leo, usitoke vile ulivyoingia mahali hapa.
Amen.
Kwa njia ya damu ya Yesu ilipomwagika msalabani, speak life to your family, speak life to your business, speak life to everything that you have,
oh hallelujah. Asante Bwana, maana unaweza Jehova. Oh, asante Bwana, maana
kwa sababu uzima uko ndani ya msalaba.
hakika Bwana ni wewe peke yako unayaweza ya yote Bwana.
Uzima huo uko ndani ya msalaba. Katika njia ya kufa kwake msalabani,
Kwa kupigwa kwako Bwana tulipata uponyaji.
tumepokea chochote tunachohitaji kwa njia ya msalaba.
Asante Bwana kwa neema yako mfalme.
Alikosa umbo tupate umbo.
Asante Bwana kwa kupigwa kwako Bwana,
Alipigwa sisi tuweze kuitwa kupona.
ukafa pale msalabani kwa ajili ya maisha yako Bwana.
Umekosa sura kwa sababu hujampokea Yesu.
Oh, asante Yesu, maana unaweza.
Thank you Father, thank you Jesus. We give you glory.
Nakushukuru Bwana maana unaweza.
We give you honor.
Asante Yesu.
There is no one like you, Jesus. Tunatoa shukrani zetu kwako Yesu.
Asante Bwana. Yes.
Thank you for our families.
Thank you Jesus.
Corona ilipoingia umetukava mpaka leo. Hatujawahi patana na ugonjwa.
Yes.
We give you glory.
Glory you Jesus.
Thank you for the healing.
Thank you Jesus.
Thank you for the favor, for the power, for the anointing that is at work in us.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Thank you Jesus for everything.
Yes.
Msalabani umetupatia kila kitu.
Ndio.
Lacking nothing. You have everything, lacking nothing.
Yes.
Thank you Jesus for everything that you have done.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Oreba sakandere boyanda. Thank you Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri.